Wapo wenye kuamini hakuna kinachoshindikana pindi ukiamua. Licha ya kuzaliwa kwenye familia duni mbali kijijini, alijikuta akiwa mateka wa mchezo wa soka, kinyume sana na wanawake wengi kwenye vijiji vingi nchini Tanzania. Hadhara Charles Mngeja ni miongoni mwa wanawake wachache nchini Tanzania ambao wamejaliwa vipaji vya kipekee kiasi cha kuwazidi hata wanaume ambao wamezoeleka kuwika na kusikika kwenye uchezaji wa mtindo huru maarufu freestyle.
Tangu mtoto nilikuwa napenda kazi yangu ya kuchezea mpira. Kwanza nilikuwa natumia maganda ya machungwa ambayo natumia mwenyewe nachezea. Ikafika kipindi nashona mipira ya manailoni, mpaka sasa namiliki gozi.
Ni zao la mtaani ambalo kuibuka kwake pia kumetokana na juhudi za mitaani ambazo zimekuwa zikichagizwa sana na upendao burudani ya soka, ambapo sasa amekuwa kivutio kote duniani.
Baada ya picha zangu kuonekana nikiwa Malawi nafanya freestyle mtaani, kuna mtu tu alinipiga picha akaposti Instagram. Baada ya hapo, Rais wa Marekani Donald Trump alivutiwa na ile kazi ambayo nafanya, kipaji changu. Kwa kweli aliandika neno amazing, kitu ambacho kimemshangaza, ndio kilichonipa umaarufu, kuanza kupata mialiko kwenda nje, kampuni zinazonilipa kila mwezi.
Amekuwa mwanamke wa kwanza kushiriki kwenye mashindano makubwa ya mtindo huu sambamba na kuingia mikataba mbalimbali na makampuni makubwa nchini Tanzania.
Princess Bet ndo kampuni ya kwanza Tanzania inanilipa. Kwa kweli ninawashukuru Super Sport, pia wana na mkataba nao kwa ajili ya matangazo. Nimefaidika kwanza kumiliki nyumba yangu binafsi ambayo iko Chanika. Kwa kweli nashukuru Mungu, kwa sababu hizi kazi umri una mwisho, usipojipanga mapema baadaye utajuta. Kwa kweli kwa hilo nashukuru.
Wakati wanawake wengi wakiamini ushiriki wa michezo ni suala lenye kuwahusu zaidi wazee na vijana wa kiume, yeye anajivunia juhudi zake na kuwataka wengine kuacha kasumba hiyo.
Mimi nawashauri wanawake wenzangu waingie kwenye michezo, wasikate tamaa, iko siku na wao watafarijika kama mimi. Upande wangu mimi kwa kweli nashukuru, kwa sababu wengi walinikatisha tamaa, lakini nilikuwa nawapotezea tu. Lakini nashukuru mpaka sasa naalikwa nchi mbalimbali. Hapa tarehe 12 niliondoka kwenda Nigeria kwenye mashindano ya freestyle. Nashukuru Mungu nilishinda nafasi ya pili, Afrika watatu, Tanzania wa kwanza. Kwa kweli nashukuru, naonyesha uwezo wangu.
Hadhara ni mwenyeji wa Bwilingu, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani nchini Tanzania, ambaye kwa sasa anashikilia rekodi ya mwamba pekee wa kike mwenye uwezo mkubwa wa kucheza na mpira nchini Tanzania.